Oh, tunaishi kwa furaha tukiamini kesho yetu pamoja. Upendo unazidi kuja bila kujua kesho yangu.
Kaka samahani, mbona unafunga eneo langu la kazi?
Wewe kama nani mpaka unaniuliza mimi kwa nini nafunga eneo lako la kazi?
Lakini hili ni eneo langu la kazi, ndio maana nimekuuliza.
Una mamlaka gani ya kuniuliza kwa nini nafunga? Hivi unajua kama mitaa ishakukataa? Eh? Tabia zako mbovu, uharibifu, uvunjaji, ukabaji mtaani, mitaa yote ishakuchukia. Unalijua hilo?
Oh, tunaishi kwa furaha tukiamini kesho yetu pamoja.
Sasa mimi mbona sijaelewa? Kwani ni nani ameongea maneno yote haya?
Huna mamlaka kuniuliza mimi ni nani. Nimekwambia inabidi mtaani upotee, usionekane tena kwenye eneo hili unafanya biashara. Mitaa haikufahamu. Mitaa ifanye nini? Haikufahamu. Ni mharibifu, nimekwambia ni mvunjaji. Asubuhi mchana unafungua ofisi kujifanya kama wewe ni mwema. Usiku unaenda kwenye mambo yako. Na tena usichokifahamu, nimepewa kibali cha kukuharibu, kukuvunja vunja miguu yako, kukupanganyua mikono yako na sura yako kuiharibu ikiwezekana. Kwa hiyo chunga, chunga sana kijana.
Upendo unazidi kuja bila kujua kesho yangu.
Wewe kuwa makini.
Nimebeba hofu moyoni, nimebaki nikisubiri, sijui nifanye nini. Sijui nifanye nini. Sijui nifanye nini. Bado naumia, sijui nitamueleza vipi. Neno linaniganda kooni na macho yanajaa pole pole. Nilifikiri ni kesho yetu, sasa nimebaki na sauti ya chini, sijui nifanye nini. Sijui nifanye nini. Sijui nifanye nini. Bado naumia.
Unajua wewe kujiita mzee Maunga sio kwa bahati mbaya. Unajua unazingua sana wewe mzee ujue.
Kwa hiyo unaona mimi mzee au vipi?
Sasa ndio unajiita mzee Maunga.
Hilo jina tu babu.
Unajua unga una asili ya vumbi. Na wewe unavyoonekana kama vumbi. Jana umetuacha pale, unajifanya wewe unaenda chooni afu mwisho wa siku ukapeperuka yani. Ukatimka kama vumbi. Unajua angalia mpaka natembea viatu vya maeboebo haya. Yote kwa sababu yako wewe, jana viatu vangu vimebaki pale. Mija umeniita wewe pale tumelewa afu mwisho wa siku umesema oh nakunya si nenda chooni sifanyaje ukaondoka mazima.
Sasa wewe ulitakaje mimi? Au nifanye nini? Eh? Kumbuka mwenyewe juzi ulinipiga hivyo hivyo.
Ukweli unabaki pale pale, tulishaidiana kwamba tutalipana wapi? Kwa Mama Kinibu. Kwa na mimi nimefika kwa Mama Kinibu, nimefanya yangu.
Sawa mzee wangu. Mimi najua wewe unajua muda mwingine kile nikikuangalia shinda kwa alawa. Sawa. Kwa hiyo tumelipiza.
Tumelipiziana, sio nimelipiza.
Au si?
Eh.
Bali ngoja nishtue kidogo tuendelee na story.
We! Hujakunywa hapo.
Sijakunywa sawa. Mjinga mie. Cha msingi na cha sekondari, tujue kitu kimoja. Tunaingia leo kule, unajua kule vibe nikiwa na wewe.
Wapi?
Mimi toka zangu hivi najua nakufuata nyumbani kwako. Japo nimekuja kukuchamba lakini nataka tutoke tuingie pale kwa Makinibu tukashengeshe.
Kwa Makinibu?
Eh.
Kama niko tenzetu.
Fresh lakini nanunua kwa pesa yangu na kunywa mwenyewe. Sikulipii wewe.
Na mimi nanunua kwa pesa yangu. Sikununuliwa wewe wala hao marafiki zako unayekujaga nao.
Kwa hiyo leo una hela. Basi wenzetu mimi nitalipa deni nichukue vitu vyangu afu wewe utanunua.
Baridi.
Au si?
Haina shida.
Oh, tunaishi kwa furaha tukiamini kesho yetu pamoja. Upendo unazidi kujaa bila kujua kesho yangu. Oh.
ZUHURA. Yaani naona kila kitu kwangu kinazidi kunigeukia. Yaani sijui hata nimefanya nini.
Usikate tamaa. Mungu yupo, utafanikiwa.
Bosi, usishangae kuniona mimi hapa nimekuja. Yaani iko hivi. Yule kijana ulimpa kazi yako yule. Yule bwana kikweli nahisi alishindwa ile kazi. Sasa baada ya kushindwa akaniletea mimi. Umeona eh? Kwa hiyo mimi nikaichukua ile kazi. Nikaenda kuifanya mimi kama mimi pasipo na yeye kuwepo. Kwa hiyo usishangae mimi kuja kwako. Bosi. Kwa sababu hakuwa mtu wa kazi na aliniambia tu mambo yako mengi tu bosi kuhusu wewe. Aliniambia siri zako nyingi tu. Aliniambia bosi.
Kwa hiyo unamaanisha niliyempa kazi naye kampa mtu mwingine kazi?
Kanipa mimi bosi, mimi hapa.
Na hapo kwenye siri zangu. Kana huyu kijana anajua mambo yangu mengi sana. Inawezekana akakaa akuletea kazi wewe na kuambia kila kitu changu. Kwa sababu wewe ni mtu wa kazi. Ningependa nikupe kazi nyingine. Nataka umalizie mbali sana yule kijana. Yaani muondoe, yani sio nisimuone, yani asiwepo katika hii dunia.
Oh, tunaishi kwa furaha.
Hivi nikuulize kitu. Endapo itafikia hatua mimi nitafilisika kabisa, sitokuwa hata na hichi kidogo ambacho tunacho sasa hivi. Hivi bado utanipenda?
Nitakupenda mpaka mwisho.
Sasa bosi, usichokijua mimi huwa situmwi kazi bosi, huwa nafanya moja kwa moja. Ina maana baada ya kufanya lile tukio la yule kijana alinipa yeye ile mission, kwa maana ile nikamfungie banda lake, ofisi yake, ahame kabisa. Na yale maneno alioniambia nikaona sio kweli, kwa sababu huyu ni lopolopo, mtoa siri za bosi, zisije zikafika mbali. Baada ya kumaliza ile tukio bosi, naye nikamfuata nikamalizilia mbali. Nimemmaliza.
Nimebeba hofu moyoni.
Sawa.
Nimebaki nikisubiri, sijui nifanye nini.
Namba yako si ile ulionipigia?
Ile bosi, ile ile. Ile ile. Ah, bosi. 200,000 bosi.
Hivyo ni vitu vidogo sana kwangu. Mambo mazuri yanakuja juu yako. Endapo nikihakikisha kwamba ile kazi umeifanya vizuri na nimeridhika nayo.
Yaani nakuahidi, ondoa shaka, ondoa shaka bosi. Yaani kabla hujanituma nitakuwa nimefanya. Ina maana mimi ni mtu wa kazi bosi. Kila kitu tia tiki.
Have a good day.
Sawa sawa bosi. Bosi. Ah, bosi anapiga kizungu. Bosi ndo wewe sasa. Eti mama oh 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 sijui hela oh oh. Si 200,000. Kama nikamalizia mbali.
Sijui nifanye nini. Bado naumia. Oh, tunaishi kwa furaha, tukiamini kesho yetu pamoja.